Mbona yani mbona maisha vipi?
Bana, maisha imekuwa ngumu sana. Unaona maana natoka sasa hivi bana.
Nimeona hii saa 7 mchana ndio unatoka shamba na watu washatoka kitambo.
Bana, watoto inafaa wakule, sasa tufanyaje?
Sasa ungeniambia mapema ndugu, tungekuwa tumesaidiana mawazo.
Bana, si unisaidie hapo bana.
Usikuwe na wasiwasi.
Sawa.
Ya venye tumepatana hivi, najua mambo yanaenda kuwa mazuri.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa.
Huku nyumbani wanasemaje?
Nyumbani tuko tu bana, ni hali ya maisha tu yani.
Yes.
Hali tu ya maisha. Nang'ang'ana hivi at least watoto wakule. Yeah.
Nasikia vibaya sana nikiona uking'ang'ana maana maisha yako hayakutarajia uko hivi.
Sikutarajia jamani, lakini yeah.
Yeah, ulikuwa mtu mzuri sana. Yaani tunaweza fika nyumbani ama Yes.
Haina shida. Haina shida. Sawa.
So tunaweza ongozana basi.
Sawa, haina mambo. Haya.
Hey, bora. Bwana, nimeshangaa sana. Mimi nakufanya huruma sana nikiona uko na makazi kama hii.
Sasa nifanye aje ndugu yangu?
Hapa ndio nyumbani sasa.
Hapa ndio nyumbani bana.
Nakufanya huruma sana maana mimi nitarajia uwe na boma mzuri. Yaani wewe haukutarajia kuwa sikutarajia kuwa na kuona unafanana hivi.
Na kweli.
Eh.
Sasa sijui utafanya. Utanisaidia aje ndugu yangu?
Usiwe na wasiwasi, wacha tufike kwa boma na tuongee moja ama mbili ama tatu hivi, tuone venye tunasaidiana.
Sawa. Sawa ndugu yangu.
Yeah, bora kama utasikiza ama utafuata yale ambayo nitakwambia, naona kama mambo yatakuwa mzuri.
Sawa sawa.
Yeah. Hapa sasa hapa ni nyumbani.
Sasa karibu kwa nyumba. Hapa ndo kwa nyumba. Yeah, hapo ndo
Ndugu yangu kweli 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 umeumia. Kweli umeumia sana. Na sasa hapo unalala wapi?
bana ndugu yangu. Sioni mahali ndio hapo naweza kaa hapo.
Hai jamani, hapa tu unalala.
Yeah. Sawa, karibu ndugu yangu kwanza at least tuongee kidogo.
Ah, nashukuru.
Yeah.
Lakini nakufanya huruma sana. Kama hapa ndio binadamu tu anaishi hapa.
Bana, sio tufanye aje?
Kama ni hapa tu binadamu anaishi, ni pagumu sana.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Haya.
Yes.
Now. Unasemaje baba?
Sasa hapa ndugu yangu nilikuwa nakwambia hivi, mimi sijaona vizuri ama sijasikia vizuri nikiona unateseka, unafanana hivi, unatoka shambani sasa hii saba mchana huu ambayo sio time poa binadamu sasa hivi kustahili kuwa wakati kama huwa tunatoka shamba.
Yeah.
Ile hali mimi ningependa kuambia jambo moja. Na kama utasikizana na mimi basi mambo yatakuwa fresh.
Sawa ndugu yangu.
Jambo la kwanza, mimi kufika jinsi ambapo nilipo hivi, nilienda mahali fulani. Nilienda mahali fulani ambapo walinisaidia hadi sasa unavyoniona ninameta hivi eh.
Aha.
Pale ambapo nilienda hawakuwa babaya, lakini walihitaji kitu fulani na sio kitu kibaya.
Gani ndugu yangu? Sawa.
Mwanzo waliniitisha kama ningetoa kafara ama ningetoa ng'ombe mahali fulani. Yes, inasaidia kama utakuwa na ng'ombe, sasa watakupea mambo mawili tu. Kama unayo ng'ombe upeane, ama kama utakubali kutoa kafara. Ndugu yangu nakwambia utakuja kuwa poa.
Kweli ndugu yangu.
Ndugu yangu nakwambia watu watakuwa nakuona tu.
Ndio maana unang'ara hivi ndugu yangu.
Ndio maana nang'ara hivi sasa hivi.
Haina shida.
Nakwambia watu watakuwa wanakifaa pale. Hata wakati utakuwa unapita mahali pia watu wanasema, "Eh, ndugu yangu amefanyaje?" Kila mtu utakula mkate kila siku.
Kweli.
Pesa itakuwa unaamka unaziona tu kwa meza.
Wa.
Hata sio lazima utafute. Unatembea huko ndani ndani, utakuwa unakutana na pesa yani. Pesa utazipata. Sio lazima sijui tufanye nini. Mimi sioni vizuri uking'ang'ana hivi. Sasa kama utakubaliana na mimi, basi kesho ukirauka mapema, najua maisha yako yamebadilika.
Ndugu yangu, ni kweli.
Ni ukweli sana.
Sawa.
Ni ukweli sana.
Acha nione kesho mapema, at least nibebe mkono nipeleke.
Fanya hivyo.
Na jana huyu Buranga aliniambiaje?
Si. Kesho ukirauka mapema.
Niamke kesho asubuhi na mapema. Hili jambo nisipolifanya leo, sioni kama nitafanikiwa. Sasa kitu yenye niko inafaa niondoke haraka.
Umenitenda wema sana na umepanga mambo mema kwangu we Baba, unanipenda sana, yani pendo safi bila nukta, dhambi zangu umenifuta, umenijengea ukuta, sikuziba nyufa. Yani nitoke kwako niende wapi mikipepeo? Umenipa mbawa ukanipa rangi nzuri wanipende, uko karibu yangu kuzishinda nguo zangu zile tengeo.
Na wasiwasi uko ndani.
Ndugu yangu.
Ah, ndugu mzuri sana.
Habari ya asubuhi.
Vyema sana.
Umeshindaje?
Mimi nimeshinda poa.
Nimekuona.
Karibu kiti ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, karibu.
Yes.
Haya.
Kumbe umefuata masaa jinsi nilivyokuambia.
Ah, nimefika ndugu yangu, ni matime tu.
Yes.
Yeah.
Hata mimi nimekuwa kwa shughuli fulani hapa. Nilikuwa nashughulikia ndugu yangu hapa, namtumia kitu fulani. Ile hali umefanya tu vizuri kukuja. Na kidogo karibu sana, acha nikupe kitu hapa. Ili tuende pamoja. Nilikwambia ndugu yangu, ukifollow venye nilikwambia, utakuwa unakula poa. Unakula poa, pesa unazipata kwa meza jinsi zilivyo.
Inachoma ndugu yangu.
Mambo ya kuna yanakuanga hivyo. Hata sio kali sana, na kuna kali ile sasa ukipata pesa vizuri. Na kwa mfano unaenda kunywa vitu ambazo zinashinda hapa.
Sasa ningeipata aje kasi wewe ndugu yangu?
Si ndio hiyo ndio nimekwambia. Nilikwambia ukikuwa na kitu kama hii, unaenda kula poa na hautakuwa na wasiwasi yoyote. Na mimi nimekushukuru, umefanya vyema, umekuja. Na pia umekuja kwa masaa.
Nimekuja kwa masaa.
Na ningependa sana jinsi nilivyokuambia twende kule. Tuongozane sisi wote ili twende huko.
Sawa, karibu.
Utakuwa na wasiwasi. Najua mambo yanaenda kuwa mazuri. Umefanya vyema sana kufika. Na hadi naye nimeshukuru Mungu kwa kuja kwako.
Sawa.
Asante. Wacha nichukue begi yangu hapa. Basi nasi tuongozane ili twende kule tuone watatuambiaje. Asante. Sawa, tuongozane sisi wote. Shika hivi ni wacha nifungue hivi mlango.
Sawa ndugu yangu.
Sasa ndio tumalizana na mambo ya kila siku ya kwenda. Kule fiti. Sasa tuongozana tuende kule.
Sawa.
Alafu tujue ama kitu ni njia tu moja ya kwenda kufika kule. Jinsi utafanikiwa tu bila hata umekaa tu kwa boma. Lazima upambane